Yao mapema ili wafaidike na mvua ya El Nino inayotarajiwa hivi karibuni. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi usambazaji wa chakula cha msaada katika shule za Mbeere kwa hisani ya kampuni ya Kengen, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mbeere Kusini George Omolo amedokeza kuwa eneo hilo la Mbeere kwa muda sasa limeathirika pakubwa na ukame.
Napenda kuhimiza kwamba vile mnavyojua na imetangazwa kila mahali kwamba huenda kwa wakati huu tutakuwa na mvua ya kutosha, mvua ya kuridhisha. Ningependa kuhimiza kila mmoja yetu aende kwa shamba, atayarishe shamba yake mapema na wapande yale huwa tunajua tukipanda haichukui muda mwingi sana, ili tuweze kupata chakula ya kutosha ya kutusaidia katika familia.
You realize we've been providing seedlings not only to schools but to communities that live near our installations. And communities get these seedlings free. And the reason is because we really want to empower people to protect the environment. And so the school has also benefited in the past, and I believe it will benefit also going forward. So it's 136 schools, but as I said, we've spent 20 million Kenya shillings. And so this is now for the three areas that I have mentioned. That's Olkaria, Seven Forks, and Turkwel.
Taifa letu la Kenya tumekuwa na janga la njaa. Actually kumekuwa na upungufu wa mvua. Na we had some absence in this school. Kuna watoto maybe hawakupata supper, wanakosa kuhudhuria shule. So this time round vile tumepata ile chakula, we are very much sure that our pupils and students wa JSS wataweza kuhudhuria vizuri, and we are hoping to have 100% student turnout.
The time we got some bags of beans, these children were very, very, very happy when they received that. And the same thing, when they have seen that lorry bringing food to them, they were also very, very happy.
Pata chakula juu unakuta sometimes tunaitishwa chakula huku shule na si wengi wataweza kuafford zile chakula zenye tunaitishwa, lakini now tutaweza kusoma bila any problem. Tutaendelea and we promise to pass. Ama juu wanafunzi kweli tutaangushwa kuwa ametufanya hivi, tutapata marks kidogo kwa kuwa ametusaidia hivi. So asanteni sana, be blessed, endeleeni kusaidia hivi and God will bless you.
Asante sana, asante sana. Nataka pia tufungue ya maharagwe tu confirm.
Wadau wa elimu.